Mbunge wa zamani wa Arusha mjini kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Godbless Lema amwandikia ujumbe mzito mbunge anayemaliza muda wake Arusha mjini Mrisho Gambo, ambaye jina lake halijapitishwa ila mpinzani wake Makonda ndiyo amepitishwa. Godbless Lema amemwandikia ujumbe mzito Mrisho Gambo mara baada ya mchujo kufanyika. Yeye ameandika hivi: hakuna silaha kubwa kama wakati, hakuna adhabu kali kama kurudiwa na ulichowatendea wengine, na hakuna kisasi kikuu kama mfumo uliomlinda dhalimu kuamua kumdhulumu yule aliyekuwa wake. Mrisho Gambo amepata barua ya historia na barua hiyo ina maneno haya. Ameweka alama fungua semi na kufunga semi: karibu kwenye giza la mfumo uliosaidia kuutandaza. Hii ni nukuu ya Godbless Lema, mbunge wa zamani wa Arusha mjini, kwenda kwa mbunge anayemaliza muda wake Arusha mjini Mrisho Gambo, ambaye jina lake halijapitishwa na kamati kuu kuwania ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kamati kuu halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa imepitisha rasmi majina ya wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo ubunge na uwakilishi kwa ajili ya kwenda kupigiwa kura na wajumbe watakaochagua mgombea mmoja ambaye atasimama kukiwakilisha chama katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Taarifa rasmi iliyotolewa Jumanne Julai 29 mwaka huu katika ofisi za chama hicho jijini Dodoma na katibu itikadi na uenezi na mafunzo Amos Makalla katika jimbo la Arusha mjini alitaja majina ya wagombea ambao watakwenda kupigiwa kura na wajumbe ili kumpata mgombea mmoja. Jina la Paul Makonda lilikuwemo, lakini jina la mpinzani wake wa karibu Mrisho Gambo halikuwepo. Na hapa Godbless Lema amemwandikia ujumbe mzito Mrisho Gambo.